Nashukuru, asante sana. Naitwa David Kiberenge Naibei.
He is thanking you a lot. He's happy. He's called David Kiberenge.
Hapa ndio nilizaliwa mimi, vile niliambiwa na wazazi wangu ya kuwa nilizaliwa hapa mwaka wa 46.
So David Kiberenge was born in Kitum in 1950, in 1946.
Nilipozaliwa hapa, baadaye mwaka ya 58 hapo tukafukuzwa hapa, tukahamishwa huko juu kwa peak, ndio tukahamia huko. Nimekaa huko huko ndio nilikuwa sasa, nikakuwa mtu mkubwa.
So since 1946 to 1956, when he was chased away from the cave, taken up to the mountain, that's where he was. He was since 1956, he was staying there, taking care of the cattle up the mountain.
Baadaye mzee akasema tunarudi kwa wazungu huko chini, bwana anakutafuta pesa kidogo ya kufundisha sisi twende shule.
So later he was taken down by the parents, taken to school and to look for job down at Solio.
Na tukakaa huko, tukaenda shule, nikasoma tu 61 mpaka 64, darasa ya kwanza mpaka nne nikawachia hapo.
He went to school up to class 4, then he left.
Basi sasa ndio tukakaa huko mashambani, tukawacha wenzetu wengine huko, tuliwacha wengine huko juu wanaitwa Ndorobo.
So he left the other family, the Robo family up, and he went, after class 4, he went looking for jobs.
Na sisi wenyewe ni Masai Elgon.
So he's happy to be a Masai Elgon.
Nimekaa huko hapa, walifungua hapa ni 68 wakafungua hii park.
Mount Elgon National Park was opened in 1968.
Nikafanya fanya kibarua
He was later employed as a casual laborer.
kidogo dogo, nikaenda nikaandikwa Lake Nakuru
Later, he was employed as a ranger in Lake Nakuru in 1969.
69. Nimekaa Nakuru mpaka 73 nikakuja Elgon.
So he stayed in Nakuru up to 1973. Then he came back to Mount Elgon.
Hapo Mount Elgon ndio nimekaa mpaka nikaendea retire hapo.
So since that he stayed to Mount Elgon up to his retire as a ranger. In 1990.
Koplo Ranger.
So he retired as a corporal ranger.
Iko
Hii group ya trackers.
nikakaa nyumbani kwanza.
Nikakaa nyumbani kidogo.
Nikakaa nyumbani au kuretire nikakaa nyumbani. Ndio Bwana Ian alikuja kunitafuta akanikuta. Ndio tukaanza naye mambo ya ndovu na 2001 ndio tukaanza kufuata ndovu. Nimefuata ndovu
So after he retired, he stayed on for a couple of years. Then later, he got Mr. Ian, who introduced him to MEEM Team, gave him some techniques on tracking elephants. Then later, he became a member of MEEM Team since 2001.
21.
Since 2001.
Nimefanya 2001 mpaka 2013 nikawacha.
So he has worked as a MEEM Team since 2001 up to 2013, when they were stopped.
Nashukuru, asante sana. Mimi naitwa David Kiberenge Naibei, Masai Elgon. Nilizaliwa hapa na Hapa mahali tuko hapa ndio mahali ng'ombe ilikuwa nalala, na ukiona huko juu ndio watu walikuwa nalala, wazazi wangu.
So the Maasai Elgon were living in clans. They were living in the caves. So this is one of the caves where the Maasai Elgon were living. So the place you are seeing is where their cattle were resting during the night.
Huko sasa huko ndio watu walikuwa nakaa na watoto wao, walikuwa nakaa group group, wengine walikuwa wameoa, wengine wameoa, wengine bado. Sasa wakakaa hapo.
So up there, that's where the family were resting during the night. You can see there are rocks, but before there were no that there was not that rocks. There was a flat area where they were put they put the leaves. Then they spread it as a bed where they would rest at night. And on this direction is where goats and sheep were resting during the night. In that direction. So you can see the different places where animals were resting. Here was cattle, up there were people, then down there were sheep and goats.
Nashukuru tena, asante. Naitwa David Kiberenge Naibi. Hapa vile tulikuwa nakaa, hii mlango yangu naitwa Kaptama, hiyo ndio ukoo yangu sasa, ndio walikuwa naishi hapa. Alafu wakati kama iko kiangazi tunatoka nje.
Okay. So Kiberenge is trying to explain that different families, different clans were living in different caves. So Kiberenge family, which is the Kabdamit clan, were living in Kitum Cave. So they were staying here during the rainy season. They were used to stay here during the rainy season. But during dry season, they were going out. So that can tell the difference. When they are out, that's when the animals were coming in to lick the salt. So when they were here, in fact, they used to light fire, big fire, to scare away the animals so that they could not harm them and their animals.
Mimi ni Peter Ngeywa. Clan yangu na ito Kapchogor kutoka kule Sosio, kwa naishi Sosio.
So it's called Peter Ngeywa. It's from a clan called Kapchogor clan. So that clan was staying at Sosio. So you can see the difference. So Kapchogor clan was staying at Sosio Caves, while Kiberenge clan was staying at Kitum Cave. So you can see the difference. So every clan was staying in different caves. I was trying to explain that they were very young at that time. So during that time, during the night, they were brought inside the cave to protect them from the lions. Since lions were hunting the animals, at the same time the young guys as well, but the young children.
Alafu sasa wakati huo wakati sasa serikali wameingia kufukuza watu, tukatoka tukaenda Mount Elgon huko juu mahali inaitwa Tobo, tukaenda kuishi sasa huko, tukatolewa ndani ya bango, tukaishi huko kuchunga tu ng'ombe mpaka sasa tungali tunachunga ng'ombe Tobo.
So they were staying at the caves until when the government tried to remove them from the cave, and they were taken to Tobo to take care of their cattle. So up to date, they are staying at Tobo.